Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome. Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hatukukombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu, ila kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni nani? Ambaye ni Kristo. Kwa hiyo fedha zilikuwepo, dhahabu zilikuwepo, lakini hazijawahi kuwa na uwezo wa kumkomboa mwanadamu, kumtoa kwenye uharibifu. Dhahabu na madini ya kila aina yapo, fedha za kila aina zipo, lakini vyote hivi havijawahi kumkomboa mwanadamu katika uharibifu wake wa aina yoyote. Fedha na dhahabu havijawahi kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi zake. Kwa nini? Kwa sababu fedha na dhahabu ni vitu ambavyo vinapewa thamani na wanadamu. Fedha na dhahabu ni vitu ambavyo vinapewa thamani na wanadamu, lakini damu ya Yesu ina thamani ya uungu kama Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho kinapewa thamani na mwanadamu hakiwezi kuwa na thamani ya kumtoa katika uharibifu wake ama katika dhambi, ila tu ile damu yenye thamani kuliko thamani zote za ulimwengu huu. Sio mtu anaelewa? Haleluya. Fedha zilikuwepo, tulikuwa kwenye ulevi. Dhahabu zilikuwepo, tulikuwa kwenye dhambi. Fedha zilikuwepo, tulikuwa kwenye uchawi. Dhahabu zilikuwepo, tulikuwa kwenye magonjwa. Fedha zilikuwepo, tulikuwa kwenye laana. Dhahabu zilikuwepo, tulikuwa kwenye laana. Lakini ilipokuja damu ya Yesu tu kwenye maisha yetu, vyote kwisha. Why? Kwa sababu kilitakiwa kitu ambacho kina thamani kubwa ama chenye nguvu kubwa kushinda vile ambavyo vimekushikilia huko kwenye giza, kwa sababu huwezi kumkomboa mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine ama kumweka huru kama hauna nguvu ya kumshinda aliyemteka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu haitaishia tu kutukomboa, bali damu ya Yesu inapokukomboa inakupa na thamani juu. So unaweza kuwa ulikuwa ni kahaba jana, lakini damu ya Yesu ikikuchukua leo unaitwa mtakatifu. Unaweza kuwa ni mlevi jana, damu ya Yesu ikikuchukua leo unaitwa mtakatifu. Unaweza kuwa ni mchawi jana, leo damu ya Yesu ikikuchukua unaitwa mtakatifu. Why? Kwa sababu damu ya Yesu ina tabia ya kukomboa na damu ya Yesu ina tabia ya kujaza thamani watu walioharibika. Kwa kama ni biashara ilikuwa haiuziki, maana yake damu ya Yesu ikikaa ndani yako unauzika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo damu ya Yesu inatupa thamani. Kuna watu tuliharibika sana huko nyuma. Kuna watu tulipotea sana huko nyuma. Tumefanya vimeo vingi sana huko nyuma. Ila damu ya Yesu peke yake leo ndio imetufanya mpaka tunasimama kwenye madhabahu namna hii na tunaihubiri injili ya Kristo kama namna hii. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya. Kwa sababu hii ni mifano hai kwamba kwa namna ambavyo tulikuwa, kwa maisha ambayo tulikuwa tunayaishi, kuna ambavyo tulikuwa tumekamatwa na zile nguvu, sawa? Kama isingekuwa ni damu ya Yesu peke yake, sisi wengine tulikuwa tuna sehemu ya kuficha sura zetu. Sisi wengine tusingeaminiwa kabisa. Sisi wengine tusingepewa nafasi kabisa. Sisi wengine tusingekubalika sehemu yoyote kabisa. Lakini damu ya Yesu imetustahilisha katika vyote. Tunaingia sehemu yoyote, tunapita sehemu yoyote, tunakaa na watu wa aina yote, tunalala sehemu yoyote, kwa sababu tayari Yesu ametujaza thamani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi, usije ukajaribu kujilinganisha na kitu chochote kwenye dunia hii. Yaani ukaweka fedha, ukaweka dhahabu, ukajiweka na wewe ambao umekombolewa kwa damu ya Yesu. Ukiweka thamani yako sawa na vitu vya dunia hii, maana yake umeishusha thamani damu ya Yesu, alafu umeviinua vitu, na wakati hivyo vitu ambavyo sasa hivi unaweza kuona vipo nafasi kwenye maisha havikukutoa huko ambako vimekutoa na kukuweka hapa ambapo upo leo.
So maana yake ukikubali ya kwamba thamani yako wewe ionekane kwa sababu unamiliki nyumba, umepotea. Ukikubali kwamba thamani yako wewe ionekane kwa sababu una fedha nyingi, umepotea. Ukikubali kwamba thamani yako wewe ionekane kwa sababu kuna watu waheshimiwa unatembea nao, imepotea. Ila thamani yako wewe ukati ukijua kwamba thamani yangu mimi ni damu ya Yesu peke yake iliyomwagika msalabani ndio imenifanya hivi nilivyo leo, na kwa jina la Yesu thamani yako wewe hakuna ambayo itakuja kuishusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda tu. Ni muda tu. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Ngoja nimalizie hii hapa. Habari ya mwanapunda. Nataka nimalizie hapa. Hii Marko Mtakatifu 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 hapo. Mtumishi soma tumalizie. Marko 11 hadi wa 10.
Maandiko yanasema,
Amen.
hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kila kijiji kinachokabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkamlete. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa kwenye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakamwambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi yaliyokata mashada. Nao watu waliotangulia na waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni.
Amen. Haleluya. Haleluya. Mmesikia vizuri? Sawa. Point yangu mimi iko hapa. Mmesikia vizuri? Hii ni habari ya mwanapunda. Sawa. Huyu mwanapunda ni mtoto wa punda aliyezaliwa na nani? Aliyezaliwa na punda, aliyekuwa anaishi maisha kama punda wengine. Sawa. Alikuwa anakula majani kama punda wengine. Sawa. Lakini huyu mwanapunda, historia ilibadilika ghafla tu baada ya Yesu kukaa juu yake. Amen. Baada ya Yesu kukaa juu ya huyu mwanapunda aliyekuwa ni punda kama punda wengine. Nadhani pale ule mji wa Yerusalemu kulikuwa kuna punda wengi sana. Lakini siku ambayo huyu Yesu amekaa juu ya huyu punda, huyu punda hakufanana na punda wengine tangu siku hiyo tena. Haleluya. Yesu alipokaa juu ya huyu mwanapunda, sawa? Yesu alipokaa juu ya huyu mwanapunda, sawa? Kwa mara ya kwanza naona punda anapita juu ya red carpet. Kwenye maisha ya punda hakuna mwanadamu amewahi kutandika kanga. Hakuna wamama wamewahi kuwatandikia punda ama ng'ombe ama mbuzi kanga wakapita juu ya hizo kanga. So mpaka wanatandikiwa huyu punda kanga, kwa maana mpaka anatandikiwa red carpet, maana yake kuna kitu cha thamani ambacho amekibeba ambacho kiliwafanya watake wasitake, lazima watandike red carpet kwa punda ambaye kazi yake ilikuwa ni kula majani, ambaye kazi yake ilikuwa ni mijeredi, ambaye kazi yake ilikuwa ni kufungwa kamba, ambaye kazi yake ilikuwa ni kubeba mizigo, ambaye kazi yake ilikuwa ni utumwa. For the first time anapita juu ya red carpet kwa sababu amembeba Yesu kwenye maisha yake. Kwa jina la Yesu nakwambia hivi, utapita juu ya red carpet sehemu kwenye nchi hii. Kuna sehemu kuna red carpet yako, mtu wa Mungu. Kama uko na Yesu kwenye maisha yako, nakwambia ikulu utaingia wewe. Nakwambia ikulu utaingia wewe.
Bungeni utaingia wewe. Hakuna sehemu ambayo utazuiliwa kwenye nchi hii kama umembeba Yesu kwenye maisha yako. Hakuna limitation, hakuna ukomo kama uko na Yesu kwenye maisha haya. Sehemu yoyote lazima tutokee kwa sababu tuko na Yesu. Kama mwanapunda alitandikiwa kanga akapita juu ya red carpet, na sisi tuna Yesu ndani ya maisha yetu na ametukomboa kwa damu ya thamani. Kwa hiyo hatuna limitation, tutaenda sehemu yoyote ile. Ngoja nikwambie, mwanapunda alikuwa na wazazi wake wakina punda, sawa? Lakini sijasoma kwenye Biblia, sijawahi kuona kwamba baba yake na mama yake yule mwanapunda alishawahi kutandikiwa vitenge akapita. Sijasoma, sijaona kwenye Biblia inasema kwamba labda alitandikiwa kanga akapita. Hakuna. Sijawahi kuona kwamba alishangiliwa, hakuna. Lakini kwa mara ya kwanza mwanapunda ndio anapita juu ya red carpet. Babu hajawahi kupita, baba hajawahi kupita, bibi hajawahi kupita, mjomba hajawahi kupita, wala dada na kaka mwanapunda hawajawahi kupita. Lakini yule tu aliyekaliwa na Yesu ndiye aliyepita. Kwa hiyo watu waliombeba Yesu waga wana mazingira yao ambayo wameandaliwa, wanaweza ukoo uzima wasipite, lakini kwa sababu umembeba Yesu wewe utapita kila sehemu. Kuna sehemu yako mahali, mtu wa Mungu, kama uko na Yesu lazima ukanyage. Tulio na Yesu hatunaga password. Huwa tunaingia sehemu yoyote kwa sababu password yetu sisi ni Yesu tuliyembeba. Yesu anafungua kila mlango, Yesu anafungua kila kufuri, Yesu anafungua kila geti, Yesu anapita kila mahali, zaidi hata ya maji. Maji yanaweza yakazibwa, yakajengewa masimenti na mawe na kokoto, mama, zege yasipite. Ndio maana tuna madimbwi, tuna swimming pool yamezibwa, sawa? Lakini Yesu hajengewi zege, Yesu hajengewi geti, Yesu hajengewi chochote. Hawa watakao kujengea zege na geti watayafungua mageti kama na Yesu upite wewe. Nakwambia hata kama watakufungia milango wao, watafungua hiyo milango kutokeza upite wewe. Kwa sababu waliotandika hizi kanga hawakutandika kwa mapenzi yao wenyewe, ili walazimu watandike kwa sababu anayepita sio mwamba wa kawaida. Hey. Sikiliza, Yesu alipokuwa juu ya punda, sawa, sikuona watu wanashangaa masikio marefu ya punda kama kwenye hadithi, sawa. Sikuona watu wanashangaa kwato za punda, Sikuona watu wanashangaa mkia wa punda, Sikuona watu wanashangaa miguu minne, hakuna, sawa. Wewe sikusikia tena punda anatajwa. Baada tu ya kutumwa, Yesu alipomwambia mkamfungue mwanapunda, jina la mwanapunda liliishia hapo. Ila alipokaa Yesu, sikusikia tena taarifa wala sifa za punda zikiendelea, ila aliyembeba tu ndio akaanza kushangiliwa. So haijalishi ulikuwa kahaba, haijalishi ulikuwa mchawi, haijalishi ulikuwa mwizi, haijalishi ulikuwa kibaka, haijalishi ulikuwa tapeli, as long as umembeba Yesu, sifa zako zote za jana zimeisha. Nakwambia sifa zako zote za jana zimeisha. Oh, kama umempa Yesu maisha yako na kama unatembea na Yesu, sifa zako mbaya za jana zimeisha. Wewe ni mpya tena. Hawataona masikio yako tena, hawataona miguu minne tena, hawataona kwato tena, hawatauona mkia tena, ila Yesu aliye ndani yako ndio atakayemshangilia. Yesu akikupa thamani anakupa na mvuto. Yesu akikupa thamani anakupa na nini? Na mvuto. Sawa. Hatuhitaji kuwa na madegree sisi, hatuhitaji kuwa na ma PhD sisi, hatuhitaji kuwa na maorevo, Hatuhitaji kuwa na pesa nyingi sisi, Kwa sababu sisi hatutegemei vitu. Tunaweza ukawa una fedha nyingi. Kuna watu wana dhahabu wamezifungia ndani, kuna watu wana fedha wamefungia ndani, lakini hawajulikani popote, hawana thamani yoyote na hawawezi kuingia popote, kwa sababu wanadamu wana ukomo. Haijalishi wewe ni nani, lakini utakuwa na ukomo kwenye maisha. Haleluya. Wanadamu wana ukomo, kuna mahali wanafika wanaishia. Lakini walio na Yesu hawana sehemu ya kuishia, kwa sababu Yesu ndio jibu la ulimwengu na Yesu ndio jibu la watu wote wa ulimwengu. Kwa hiyo ukiwa umembeba Yesu, maana yake una solution ya matatizo ya dunia nzima. Kama una solution ya matatizo ya dunia nzima, hakuna mwanadamu aitwaye mwanadamu ambaye anaweza kukuwekea ukomo, kwa sababu wewe ni tiba yake, wewe ni msaada wake, wewe ni nguvu yake. Kuna mahali yeye hatoboi, lakini akiwa na wewe anatoboa.
Kuna mahali hawezi kuingia, lakini akiwa na wewe ataingia. Kwa sababu wao ukikaa kwake ni sawa na Yesu amekaa juu ya mwanapunda. So kitu ambacho ninajaribu kukuambia mtu wa Mungu, lazima uijue thamani ya damu ya Yesu ambayo alimwaga pale msalabani kwa ajili yako, ambayo amesema sio kwa fedha hamna, sio kwa dhahabu hakuna, ila ni damu pekee yake ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inakuokoa, damu ya Yesu inakupa thamani. Waliokukataa watakukubali, waliokuacha watakurudia, waliokutelekeza watakutafuta, hata waliokutelekeza miaka mingi watakutafuta, kwa sababu thamani ya damu ya Yesu waga inawavuta hata wale waliokuacha wakurejee. Haleluya. Thamani uliopewa na Yesu ijue. Hautakubali kuuza utu wako. Tumejifunza juu ya habari za kina Danieli. Huwezi ukauza utu wako kwa sababu ya kitu cha kidunia. Huwezi ukapoteza utu wako ama connection yako na Mungu kwa sababu ya vitu vya kidunia. Lazima ukatae. That's why kwenye Biblia kuna watu ambao walikubali kuingia kwenye moto, walikubali kuingia kwenye matundu ya simba, ila tu watunze ile thamani ya Mungu wao kwenye maisha yao. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Hiyo ndio umuhimu wa kujua thamani ambayo Yesu wako amekupa. Seba ametoa mfano hapa asubuhi. Ukiwa na Yesu na ukaijua thamani ya damu ya msalaba, hautakubali kuachia milango hivi hivi kwa sababu ya vitu vya dunia hii. Hautakubali kuuza utu wako kwa sababu ya kazi. Hautakubali kutoa rushwa kwa sababu ya kazi. Hautakubali binti kuachia ubinti kwa sababu ya rushwa ya kazi. Hautaachia chochote kwenye maisha yako, ila ukijua kuna damu ya Yesu isiyoshindwa yenye thamani kuliko fedha na dhahabu, utajua ipo siku watakutafuta wao. Kazi zitakutafuta zenyewe, biashara zitakuja. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mchungaji ni mfano hai. Sawa. Juzi ametoka wapi? Kuna mtu ana form 4, ana form 6 hapa na chuo Dubai hajakanyaga. Juzi ametoka wapi? South Africa, si ndio? Kuna mtu ana PhD, ana masters, ana degree hajakanyaga South na passport hana. Hii ni mifano hai. Yani ni relevant kabisa. Tunaiona hapa. Mchungaji sio kama ana PhD, sio kama ana degree labda ya masters ya doctor, sijui, lakini sidhani. Maana ashatupa shuhuda yake. Alikuwa naye ni huku, lakini from huku mtaani kuchomoa chomoa, kupiga piga vitu. Leo yuko Dubai na wazungu watupu. The boy from Arusha huko vijijini huko, ila kwa sababu kambeba Yesu. Ndio maana nimekuambia ukimbeba Yesu, mtu wa Mungu, unaenda sehemu yoyote, taifa lolote, anakupa mvuto, anakupa thamani. Hata kama walikuwa hawakutaki, watakutaka. Haleluya. Hajaenda Dubai kwa sababu ya degree, sio kwa sababu ya masters, sio kwa sababu ya PhD, ila ni kwa sababu ya mwamba Yesu kwa ile damu ya msalaba. Na wewe utaenda mataifa kwa damu ya Yesu. Na wewe utaenda international level kwa damu ya Yesu. Hujanielewa, utaenda international level kwa damu ya Yesu. Yesu uliyembeba hata kuacha hivyo hivyo. Yesu uliyembeba hata kuacha mdogo. Yesu uliyembeba hata kupungukia. Kuna sehemu lazima tubadilishe historia, kwa sababu Yesu akiingia kwenye maisha yetu mama, historia huwa zinabadilika. Kwenda Ulaya ni pamoja na kubadilisha historia. Kwenye ukoo wa mchungaji sidhani kama kuna watu waisha kwenda Dubai na South Africa kama sio wewe wa kwanza. Mwanapunda alikuwa wa kwanza kupita juu ya red carpet, si ndio? Mwanapunda alikuwa wa kwanza kupita juu ya red carpet. Sawa. Na wewe unawezekana kuwa wa kwanza kwenye ukoo wako kufanya mambo makubwa kuliko wote kwa jina la Yesu. Ale! Oh, Yesu atatufanya mambo makubwa sana. Yesu atatupeleka mbali sana. Yesu atatuinulia biashara kubwa sana. Yesu atatupa nafasi kubwa sana, mtu wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Alafu simama hapo ulipo kuna mshangilia Bwana. Mshangilie Bwana Yesu tena. Kama umejua thamani.